Licha ya kampeni zinazoendeshwa na taasisi mbalimbali duniani kupinga vitendo vya kikatili na unyanyasaji kwa wanawake, takwimu zinaonyesha kuwa tatizo hilo bado linaendelea kukua, jambo ambalo linawanyima wanawake uhuru wa kujiendeleza. Temaruge Kasuga anakuja na taarifa kamili.
Kauli hiyo imetolewa na mke wa Waziri Mkuu Tunu Pinda wakati akiongea na wanawake jijini Dar es Salaam, ikiwa ni moja ya maadhimisho ya kuelekea kilele cha siku ya wanawake duniani itakayofanyika tarehe 8 mwezi Machi mwaka huu. Tunu Pinda amesema kuwa wanawake ndiyo tegemezi kiuchumi, lakini bado wanashindwa kufanya mambo ya kimaendeleo kutokana na kutopewa fursa na uhuru wa kutosha katika jamii na taifa.
Nchi nyingi duniani ikiwemo Tanzania zimeweka mikakati ya kisera na kikatiba katika kumkomboa mwanamke ili awe sawa na binadamu wa jinsi nyingine. Hata hivyo, juhudi za kumkomboa mwanamke hazitafanikiwa kama wanawake hawatapata ukombozi wa kiuchumi. Wanawake wengi wanashindwa kupiga hatua katika maisha yao kutokana na kuwa ni wategemezi kiuchumi, na mara nyingi pia wanakandamizwa ili wasichukue hatua za kujikomboa. Utegemezi wa kiuchumi unawanyima wanawake sauti na haki ya kufanya maamuzi katika mambo mengi ya maendeleo, na wote tunafahamu athari za hali hii kwa maendeleo ya taifa letu.
Taasisi mbalimbali zimekuwa zikishirikiana katika maadhimisho ya siku hiyo, ambapo benki ya CRDB nayo kupitia akaunti yake ya Malkia imezungumzia maadhimisho hayo, na hapa Dr. Charles Kimei anafafanua zaidi.
Tunatambua kuwa jamii yetu imekamia na kujipanga kikamilifu katika kuwakomboa na kuwawezesha wanawake. Hili ni jambo jema na lenye kustahili pongezi nyingi, lakini ukweli mchungu ni kuwa ili mambo haya yote yafanikiwe, ni lazima wakina mama wenyewe wawe na utayari kwa kujiwezesha kwanza. Kujiwezesha kunamaanisha kwamba inaweza ikawa kwa mfano kujiongezea elimu, kupata mafunzo mapya ya biashara au kuchangamkia fursa zipatikanazo katika taasisi za kifedha ili kuanzisha au kupanua miradi yetu na kufanikisha ndoto zetu.
Siku ya wanawake duniani ilianza kuadhimishwa mwaka 1911, lengo likiwa ni kutambua thamani na mchango wa mwanamke katika jamii na kuendelea kupinga ukatili na unyanyasaji wanaofanyiwa kundi hilo. Temaruge Kasuga, AZAM TV, Dar es Salaam.